Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Makamu wa Rais Muungano oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Mpango, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu yangu Abdul Gulam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Hamisi Mbeto, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kaskazini Pemba, viongozi mbalimbali mliopo wa chama na serikali, Waheshimiwa ma-DC, mabibi na mabwana, wananchi wenzangu wa Maziwa Ng'ombe, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa niaba ya waheshimiwa wenzangu, Mheshimiwa mbunge ambaye sasa hivi anaendelea na vikao vya bunge, lakini pia na Mheshimiwa mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye naye ni mzaliwa na ni mkaazi wa maeneo haya ya jimbo la Micheweni, waheshimiwa madiwani kwa niaba yao pia, Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa kubali mwaliko huu ambao umepatiwa na Wizara ya Elimu kwa lengo la kuja kufanya ufunguzi wa jengo hili kubwa ambalo limeelezewa na kila mmoja aliyonitangulia kwa fahari kubwa sana. Mheshimiwa, sisi leo tukiwa tunadumisha ama tunaendeleza shamra shamra za kusherekea muungano wetu ambao umeasisiwa na wazee wetu na viongozi wetu Mzee Karume pamoja na mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao umeendelea kudumishwa kwa mapenzi makubwa na mafanikio makubwa kila mmoja ambao mheshimiwa umeyasikia. Mheshimiwa, ulimuuliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa makabila mbalimbali, lakini nitaka kukumbushia pia na Wamasai, Mheshimiwa Dr. Mpango tunao na wanaendelea kulinda katika miradi mbalimbali na wanaendelea kutoa huduma. Hata jengo hili lilivyokuwa linaendelea walikuwepo hapa na wengine ambao wale ambao waliwataja Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa, sisi kwa upande wetu kama viongozi wa jimbo hili la Micheweni tunao mengi ya kufurahia na kushukuru siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipokuwa anapita katika jimbo letu kuomba ridhaa, aliahidi mambo mengi sana. Lakini moja aliloahidi ni sekta ya elimu kwenye miundombinu, lakini pia kuongeza ufaulu. Kazi hiyo ndani ya jimbo letu la Micheweni imefanywa na sitaki kuzungumzia zaidi, wenzangu wamezungumzia. Ushuhuda mwingine ndio huu mmoja tu ambao unaoshuhudia hapa mbele yako. Lakini mheshimiwa aliahidi kwamba hospitali kwa wakati ule tulikuwa tunatumia cottage, kwa maana ilikuwa ni hospitali maalum ambazo zilikuwa zikitoa huduma kwa kiwango chini ya ngazi ya wilaya. Mheshimiwa alituahidi atajenga hospitali itakayotoa huduma kwa ngazi ya wilaya. Mheshimiwa, hospitali hiyo imejengwa katika jimbo la Micheweni na ina wataalamu pia, na wataalamu ndani katika jimbo la Micheweni wapo wanaendelea. Mheshimiwa, vile vile Mheshimiwa Rais alituahidi atajenga bandari, kwa maana arahisishe huduma za usafiri wa mizigo pamoja na abiria. Mheshimiwa, katika jimbo letu tumepakana, tuko karibu sana na wenzetu majirani zetu wa Kenya, na bidhaa nyingi zinazokuwa zikitumika zinatumika zinatokana Kenya, lakini zinaingia kwa utaratibu ambao haukubaliki kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais aliahidi kuliondosha hilo. Mheshimiwa, kazi hiyo inaendelea na kazi nzuri, na kwa kweli mamilioni ya shilingi yameendelea kutandikwa huko na Dr. Mwinyi kwa ajili ya kuleta unafuu huu ambao tulikuwa tunauhitaji na tunazungumzia. Mheshimiwa, vile vile Mheshimiwa Rais alituahidi ujenzi wa barabara za kisasa. Kabla ya hapo hatukuwa na barabara za kiwango cha lami. Mheshimiwa, wewe ni shuhuda ulipokuwa unakuja Micheweni au unapokuja katika eneo hili pia, Mheshimiwa ametuahidi katika jimbo la Micheweni barabara zitajengwa kwa kiwango cha lami kabla ya siku ya kuja kurudi tena kuomba kura. Mheshimiwa, kazi inaendelea na hapa tulipo ni eneo rasmi la mkakati la uwekezaji. Kuna barabara huko mheshimiwa, ukiwa kama kuna mtu anakufukuza basi yeye mnaweza mkapotezana na mwisho wa siku ukageuza nyingine ukatoka yeye anaendelea kuhangaika huko. Kuna barabara za lami tena kwa kiwango na kuna maeneo muonekano nzuri.
Mheshimiwa, hizo ni shukurani pia tunaendelea kuzishuhudisha kwa Mheshimiwa Rais. Lakini huduma za maji zilikuwa pia zinasuasua. Mheshimiwa, sasa hivi tumejengewa, tunaendelea kujengewa miundombinu ya maji, na sasa hivi hatua ya kwanza imeshaanza kutoa huduma, vijiji takriban vyote sasa hivi imeanza kufikiwa na maji safi na salama. Mheshimiwa, hayo ni miongoni mwa machache, lakini ajira za walimu na ajira nyingine wenzetu zinaendelea kupatikana. Mheshimiwa, mimi kwetu leo tuna furaha kubwa sana, na tuendelee kuwashukuru wenzetu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Mheshimiwa, Wizara ya Elimu wamefanya kazi kubwa, na mimi ni shuhuda katika jimbo letu. Mheshimiwa, wamefanya kazi kubwa na huduma wanazisimamia zinapatikana kwa uweledi mkubwa. Walituahidi pia kwamba tutakuwa na walimu wataajiriwa ndani ya maeneo yetu. Mheshimiwa, mimi sina deni kwa Wizara ya Elimu. Kwenye jimbo langu wamenipendelea sana. Na mheshimiwa, chengine zaidi, mwaka huu katibu mkuu ameniambia nijiandae. Vijana mpo huko? Walimu mpo? Naomba hiyo furaha muioneshe mpaka mheshimiwa aone hapa. Mheshimiwa ameniahidi watanipa tena ajira ndani ya jimbo la Micheweni. Wameniambia niorodheshe vijana wangu kwa majengo mwendo huu. Wamenihimiza nijiandae vizuri na walimu watapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kazi wataifanya vizuri. Lakini mheshimiwa, mimi kwa kumalizia shukurani zangu hizi, mheshimiwa, eneo hili lilikuwa ni la Wizara ya Kilimo. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru watendaji wa Wizara ya Kilimo kwa kubaliana nami, mimi bosi wao ambaye mmenipa majukumu nisimamie, kwamba waridhie tutoe eneo hili wawekewe huduma au yafanyiwe maendeleo wananchi wa jimbo la Micheweni. Mheshimiwa, walinikubalia na tulitoa eneo hili. Kwa hiyo nitaka kwamba na hizi shukurani pia na wao ziwafikie, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kukata msitu. Mheshimiwa, we mwenyewe unajua principles za kimazingira na principles za kimisitu. Lakini mheshimiwa, jingine ambalo ni waombe wenzangu Wizara ya Elimu, kuna kilio hapa kingine ambacho kimejitokeza. Shehe alisema ukishukuru maana yake utazidishiwa, na sisi tushashukuru, tunaomba ziada ya nyongeza jambo moja. Mheshimiwa, sasa kwa hadhi ya jengo hili tunaomba Wizara ya Elimu itufanyie mpango wa kuona kwamba tunapata dahalia katika maeneo haya, na sisi wananchi wa jimbo la Micheweni pamoja na viongozi wenzangu tunaahidi kama tulivyotoa ardhi hii ya serikali, serikali itaendelea kuridhia kutoa ardhi nyingine kujengwa dahalia ili kusudi kwamba mambo yaende sawa. Mheshimiwa, baada ya salamu hizo, mimi niendelee kushukuru na niseme tu kwamba kazi, tunashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote chini na mkandarasi wetu, kazi iliyofanyika ni shuhuda, kazi nzuri imefanywa na mwana mama huyu. Sasa hivi ameshakuwa mtu wa maziwa ng'ombe, na tuliwaomba wenzetu wa usajili kama ikiwezekana wampatie wamsajili awe raia wa hapa maziwa ng'ombe. Kazi nyingine atakazopewa na serikali atazifanya, kwa sababu miradi itakuwepo mingi hapa ndani.